New tongues. They will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well. So kwa hii story nilikuwa nasoma, hakuna vitu kama hii ya kudrive out demons, yani kutoa mapepo. I think sisi watu wengi kama Wakristo, si tumesema hiyo inakuwa kazi ya mchungaji, kazi ya pastor. Pastor peke yake ati ndiye anaweza toa demons. Hata nani ameshaitoa demon kwa mtu? Who? Mkristo. As a believer, who has ever done that? Kuna mtu? Hakuna. Nani ameshai, I think, kuongea in new tongues, I think tongues watu wengi wako nazo. But pia hii, I think unajua pia tumeweka this speaking in tongues ikuwe ni kama kuna watu fulani waliwekewa ni yao. But Yesu anasema, and these signs will accompany those who believe. Yaani hizi vitu zote zitafuata wale ambao watampokea Yesu. Kwa jina lake watatoa mapepo, wataongea kwa ndimi mpya. So pia hapa kwa ndimi si ati ni watu kadhaa walipewa. Mungu ametupea anyone can speak in new tongues. Sawa? Pia they will pick up snakes with their hands. Kuinua nyoka na mkono wako na itakusumbua. I think sijui ni Paul aliumagwa na nyoka kwa mguu ama ilikuwa ya nani? Kuna hii story. Ni Paul? Aliumwa na nyoka. Venye aliumwa na nyoka, watu wenye walikuwa wamemzingira wakadhani huyu by hata dakika 5, unajua I think huwa ni nini poison inatembeanga kwa mwili haraka sana. So biologically hiyo hata dakika 5 angemaliza kama hajakufa, kama angefanyiwa first aid haraka. But venye aliumwa na nyoka hapo, yeye alirusha rusha hivi, akaichukua akairusha ndani ya moto. Sasa watu mmoja akufe, hakuna kitu yenye hata ilimhappenia. So it means sisi tukiwa na hiyo nguvu hakuna kitu yenye itakuogopesha. Hata hiyo nyoka utaichukua hapo na uende irushe. I think pia David, si David aliuaka nini? Ni muruthi, lion, a lion akiwa mdogo sana. So na pia naendelea kusema it will not hurt them at all. Na hiyo kitu hata hiyo nyoka haitawaumiza. They place their hands on sick people and they will get well. Nani ameshaekelea mtu mkono akapona? Nani? Who has ever done that? Wewe umewekelea tu mkono mtu alafu labda hata hatapona instantly, but labda ulimwombea na akakuja akakwambia aje, na by the way maombi yenye uliomba siku ilifanya kazi. Nilipona. Nani ameshaifanya hivyo? Kwa ishara ya mkono. Una. So si mnaona tumelala kwa hiyo Kristo? Ama nyinyi hamwoni tumelala kwa hiyo Kristo? Tumelala kabisa. Tumelala kabisa kwa hiyo Kristo, kwa sababu Yesu alipoenda akasema, and these signs will accompany those who are going to believe in my name. Yoyote, Mungu hajasema ati ni pastor ama ni mzee wa kanisa ndiye ataenda kufanya hizo vitu zote. Amesema kila mtu ambaye atampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake ndio wataenda kufanya hizi vitu zote. But hatutaenda kufanya hizi vitu zote kama hatuna nani? Hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuwezeshanga kufanya hizi vitu zote. Na pia I think pastor amekuwa akinenea hii kitu sana. Kama I think tulikuwa Friday kesho ndio tulienda our teens and youth. Pia pastor alisisitiza kwa hii sana, akasema tunafaa kupokea Roho Mtakatifu. Kila mtu atamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wataona kama ni ujinga, watu wataona kama oh, Mwokozi, ile vile disciples walipata Roho Mtakatifu, watu walisema wamelewa, they are drunk. Beta watu waseme hivyo vyote, but ukuwe na hiyo nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Na ujazo wa Roho Mtakatifu inakuanga every day, every day, every day. Haijawahi isha. Hata kama ulipokea Roho Mtakatifu last year, hata leo pia anaweza kujaza. It is a continuous process. Ni Mungu akusaidie, kwa sababu it is the same case na vile gari kwa tunaweka mafuta. Si gari ikikosa mafuta haitasonga mbele. Inafaa iende tena iwekwe mafuta ama kwenda kufanyiwa service. Kuna gari saa inaendaga sana, inachapa. Sasa inafaa uende urudishe ifanyiwe service kidogo, at least ikae mpya mpya iendelee na safari. So it is the same case with na sisi wa Kristo. Tunafaa ikifika place unasikia umechoka sana. Maybe kuna time ulikuwa unaomba sana, maybe kuna time ulikuwa na ile nini haja ya kwenda ushirika sana, ulikuwa na ile haja ya kufanya vitu mingi sana, but imefika at a point yenye sisi umechoka.
Hiyo ndio wakati una refuel, ujijaze tena, upokee nini, ujazo wa Roho Mtakatifu kila siku. Haishangi si ati receive the Holy Spirit kitambo unadhani atamjaza tena. Yes, bado ako ndani yako, but bado unafaa tena kumwambia akusaidie. I think kuna place nasemaga we should not quench the Holy Spirit. Yaani hatufai kuzima nini moto wa Roho Mtakatifu. I think kuna time basi huwa tunazima. Kuna time wenye wewe mwenyewe unafikirianga hizi vitu hazifanyi kazi. So unaona kuna time sasa we need to go and filled with the Holy Spirit. So all these signs will accompany those who will believe in Jesus' name. Yesu hakutoa mtu yoyote akasema ati ni wenye watakuwa pastor, wenye watakuwa wazee wa kanisa ndio watakuwa wanafanya yote. Kila mtu kama wewe ni Mkristo kwenye huko, it doesn't matter. Nini, nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja kwa kila mtu, either ukuwe mtoto, ukuwe mtu mzima. Tuache kukaa kwa kanisa sana miaka 10, miaka 15 na wewe hujaifanya kitu kwa kanisa. Wewe kazi yako unakuja tu unakaa kanisa na maybe hata hujaijua ni Mungu nini alikupea ndani yako ukuje usaidiane kwa kanisa. Kila mtu tuliletwa, we are a family, sisi wote ni familia. Na kuna kitu mtu Mungu aliweka ndani yako. So jiulizange, Mungu aliweka nini ndani yangu? Na pia Mungu ako na haja sana na sisi kuendelea na kukua, kwa sababu the power of God cannot be carried by children. Nguvu za Mungu hazitabebwa na watoto. Kwa nini? Si ati ni hata ni hao watoto. Yaani mtoto kwa kiroho. Nguvu za Mungu zinabebwa na watu wenye ni mature in the spirit. Wewe jiulize kama wewe bado ni mtoto umekaa miaka 10 kanisa, ama bado wewe ni mtoto bado unahitaji maziwa, bado unahitaji kupewa Weetabix, bado unahitaji nini kingine watoto wanapeana? Ndizi hizi zimekimoa kimoa. Wewe jiulize kama bado wewe unakulaga ndizi zimekimoa kimoa na umekaa kanisa miaka 2, umekaa kanisa miaka 5 na hakuna kitu wewe bado unapewa hizo vitu. Kuna time inasema sasa amuka uanze kukula githeri sasa kwa Kristo. Anza kupokea chakula ngumu ngumu. Je, kuna vitu zingine pastor alisema yeye hakusema. But sisi wenye tutakuja kusema hapa mbele kwa sababu sisi hamtatuchapa tutasema. Wewe umekaa hapo wewe jiulize unafanya nini? Hata kama wewe ni teen ama youth, nataka kuona kazi yote ni ya pastor and all that. You can be an usher. Si Pastor Joshua alituambia alikuwa mzee wa kanisa at 22. Presbyter huyu wetu alituambia alikuwa mzee wa kanisa before awe aliolewa na kanisa at 22 years. And I think hapo watu wengi tunaona tumefika hiyo miaka. At 22 years alifanya kuwa mzee wa kanisa. But kuweka huyo mzee wa kanisa ni yenye ameonekana huyu mtu, na najua kulikuwa kwa hiyo kanisa yao obviously kulikuwa na wazee wengine wamezeeka. Kulikuwa na wazee wengine kama hao wamezeeka zeeka. But yeye alifanya kukuwa mtu mzee wa kanisa at 22 years kwa sababu alionekana anaweza fanya nini? Anaweza chukua hiyo mandate. Alionekana amekuwa mtu, amekuwa kiroho, amekuwa a mature person in the spirit. So wajiulize kama wewe bado wewe ni mtoto ama wewe umekuwa. Wache kukula Weetabix kila siku, unatamani tu kukula Weetabix, unatamani tu kukunywa maziwa. Sasa anza kukula githeri. Na kukula githeri at least usongeshe na kwenye umefika kwa maombi yako. At least songesha dakika mkono, mmepata dakika 5. Ongeza zikuwe dakika 7. Sawa? Yeah, so the power of God haitakuwa carried na watu. Na pia power also comes with authority. Yaani tukipata nguvu pia inatupea authority, tutasema ni nini? Inakuja na mamlaka. Hiyo tutaona in Luke 9 verse 1 and 2. In Luke 9 verse 1 and 2.
Luka ni 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawaita wale thenashara, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
So tunaona hapa when Jesus called the 12 together, he gave them power and authority to drive out demons. So tunaona Yesu aliwapea power na pia akawapea mamlaka. So wakati pia tuna receive the power, pia Mungu ametupea authority ya kufanya kila kitu yenye unafanya. Najua siku hizi tuliambiwa words have power. Hata siku hizi by the way kitu yenye naongea, hata kitu yenye unaongeanga na jokes jokes. Kitu yenye unaongea na mzaha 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 mzaha, hiyo kitu tu yenye unasemaga tu jokes jokes. Words have power. Kitu yote unasema unaweza pata imekuja kukuaffect in the future. Kama kuna pastor fulani alikuwa anasema yeye alipataka scholarship akaenda America.
Na venye alifika Amerika sasa, si tunaambia America ni a land of honey and all that. Sasa kana shida zake zote zimeisha, akasema mimi sitawahi kanyaga tena Kenya. Sitawahi rudi tena Kenya. So after that yeye amemaliza shule, amesoma, akamaliza kusoma shule. So ikafika point Mungu akamwongelesha akamwambia mimi nataka urudi Kenya. Nataka arudi Kenya sasa kuwa anahubiria watu Kenya. Sasa yeye hakuwa anataka, but kwa sababu alikuwa anaobey the voice of God, tunaambiwa obedience is better than sacrifice. Yeye akaamua kuobey, akachukua ndege akarudi. But wenye walikuwa nao wakamuuliza, kwani wewe ni mjinga aje? Yaani unaenda, yaani umeletwa Amerika ufanye kazi at least usaidie watu wenyu home, lakini wewe umeamua kunini? Umeamua kurudi tena, unaenda kufanya nini home na hakuna kazi? Si tunajua watu wenye wanaenda Amerika sana hata hawatakai kurudi huko, I think ni kuzuri. So after yeye amerudi, alikuja akakuwa mgonjwa sana. Akalazwa hospitali sana. So I think akakaa kukakaa, na hakuwa anaonekana shida ni gani. But Mungu akiwa kwa hiyo kitanda, Mungu akamkumbusha. Unakumbuka ile maneno yenye ulisema venye ulienda Amerika tu utawahi rudi Kenya tena. What's up power? Na hiyo sasa ndio kitu ilikuwa inamkula. Hiyo kitu ndio ilikuwa inafanya akuwe mgonjwa hivyo sana. Sasa Mungu akamwambia, wewe denounce every word yenye umekuwa ukisema kuhusu maisha yako. Wewe utoe hiyo maneno yote. Ile ni kukana, uiseme sasa vizuri tena. Sasa every word pia yenye wewe unaongea kwa mdomo yako, jua words have power. Si Mungu alicreate the world na nini? Na word. I created the world with word. So hiyo maneno yenye pia unasema siwezi fanya hivi, sitaolewa, wala hiyo kitu itakuja kukufanya utaelewa sana na umaskini. Akasema wa hata tutaenda mbali kweli kwetu. Na venye kuna kaka na shida mingi, wenye wamesoma sana wamefika class 8, wenye wamesoma sana wamefika form 4, hakuna kuendelea mbele. Kwa hivyo hautasonga mbele kwa sababu ulishajifungia milango yako. So every word yenye wewe unaongea, make every word ikuwe na meaning. Sawa? So usikuwa unaongea kwa sababu ya kuongea. Mimi after nimerealize hiyo siku hizi najaribu sana kuminimize my words venye naongeanga. Najaribu sana nisiongee kitu mbaya yenye itakuja kuaffect. So every word pia yenye siku hizi unaongea ongea, ifanye sana, limit your words. Unini maneno yako yenye wewe unasema, sawa? So kuna nataka tusome in the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Inasema for the Spirit of God, for the Spirit God gave us does not make us timid but gives us power, love and self-discipline. Tunaambiwa ile Roho Mtakatifu ametupatia nguvu na upendo na pia self-discipline. I think ni umesema aje self-discipline mwalimu?
Moyo wa kiasi.
Moyo wa kiasi. So the Spirit of God imetupatia power. Haijatupatia nini ya kuogopa, haijatupatia nguvu za kuogopa, hatujapewa nguvu ya kuogopa, but tumepewa power, love and self-discipline. Sawa? So tumepewa, Mungu ametupatia the power. So nataka tujiulize, for power to return back in our churches and generation, tunafaa kufanya nini? Ndio nini? Nguvu za Mungu zirudi ndani ya makanisa yetu na pia kwa kizazi chetu, tunafaa kufanya nini? So ya kwanza, tunafaa to return back to God through repentance. Tunafaa kurudi kwa Mungu na unyenyekevu na atusamehe kwa makosa yetu. I think Michelle ndiye alihubiri sana akasema, alikuwa anahubiri kuhusu repentance. So pia hiyo inachangia sana Mungu arudi kwa kizazi chetu. Kuna vitu mingi umesema, kuna vitu nyingi umefanya. Mungu hawezi rudisha nguvu zake kwa kanisa yetu tukiwa bado tumeshikilia vitu zingine, tukiwa bado uko na uchungu ndani ya moyo wako. Kwanza tukiwa kwanza hiyo bitterness, kwa sababu watu wengi we have carried bitterness. Kuna mtu alikwambiaga kitu mbaya, so wewe umeishi wewe hiyo kitu miaka yako yote, na ndio maana unapata I think bitterness, kuna place of greatness hauwezi fika. Kama kuna semina nilikuwa nimeenda I think Thursday, kuna pastor akasema hiyo yenye hiyo maneno yenye wewe umebeba sana, kuna greatness yenye hautafikia, kuna pale utafika kwa hiyo greatness yako. Kuna mahali Mungu alikuwa anataka ufike lakini hautafika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kubeba watu.
Na najua watu wengi tunapenda kubeba watu kwa sababu na huyo mtu haumiangi, wewe ndio huu unaumia sana. Ukianza kubeba watu, you are the one who is suffering. Yeye hata suffer. Wewe ndio huu unaumia sana kwa sababu unakaa hivi unafikiria yeye labda hata hakuwahi huko. Yeye maneno ilipoteaga, lakini sasa ukianza kubeba watu, hiyo bitterness inaendanga inacarry, unapata watu wengine tumegonjeka high blood pressure, tumegonjeka ugonjwa wa sukari, tumegonjeka magonjwa mingi mingi, na hata si ati ni shetani. Au na vitu zingine, hata shetani sometimes hakuwahi. Ni sisi wenyewe tunajiletea magonjwa zingine kama ya sukari, hizo magonjwa hiyo sana sana sisi wenyewe ndio tunajiletea, kwa sababu kuna stress mingi, uko umebeba watu sana, so hiyo magonjwa inaletwa sana na sisi wenyewe. So through repentance, wewe ambia Mungu akusamehe, na pia kwanza before Mungu akusamehe, jisamehe wewe mwenyewe. Maybe kuna vitu zenye umefanya unaonanga hata mimi si wa maana. Wewe jisamehe kwanza wewe mwenyewe, alafu usamehe wale wengine, alafu sasa ukubali Mungu akusamehe, na Mungu is faithful, huwa anatusamehea ukiomba msamaha. Sababu ametuambia come let us reason together. Hata kama nguvu nini, dhambi zenye umetenda ni mbaya sana, zenye unaonaga ni mbaya sana, hizo dhambi zenye unaonaga ni mbaya sana. Mungu ametuambia come let us reason together. Anatuita sisi wote kwa mkutano. Anatuita sisi wote kwa mkutano tukuje to we reason with him. Yaani Mungu, wewe unajua venye Mungu ako na nguvu, but wewe mwenyewe amekupea hiyo chance ukuje wewe reason na yeye. Kuje mwambie Mungu hapa na hapa hapaendi vizuri kwa maisha yangu. Tunafaa kufanya nini? Mungu amekwambia wewe kuja, aweke akili yake na wewe uweke akili yako hapo. Mtatue hiyo shida. Sawa? Na ya pili, tunafaa ku return back in prayer. Tunafaa kurudisha maombi katika kanisa yetu, katika manyumbani. We need to return back prayer in our churches, in our generation. Turudishe maombi. Watu wengi siku hizi tumekufa kwa maombi sana. Kuna saa maybe unasikianga umechoka, hautaendelea. Na acha niwaambie kitu moja, the moment unakosa kuomba. Kwa sababu I think inasemanga all men ought to pray. Hata hii kitu ya kuambia ati intercessors, I think iko kuna watu wamepewa gift ya intercessory, but I think everybody should be an intercessor. Si ati imepewa kwa sababu kuna place inasemanga all men ought to pray. Kila mtu anafaa kuomba. Si ati imepewa watu fulani ndio wanafaa kuomba sana. Ati wewe ukae hapo unaombewa. Tumepewa all men ought to pray. Sisi wote tumepewa hiyo mamlaka ya kuomba. So hata hii kitu ya intercessors, everybody should be an intercessor. Hata kanisa tunafaa kumaliza hiyo kitu ya intercessory. Kwa sababu kila mtu amepewa hiyo chance and have been given that power ya kuomba. So kila mtu we need to pray. Hakuna mwenye imesema ati yule anakuwa intercessor anaombaka sana. Hata wewe you are an intercessor on your own. Sawa, kuna maombi mengine hapa sasa atakwambia haitafika. Kuna place wewe mwenyewe unahitaji pia wewe kujiombea ndio ufike. Aya ya tatu, we need to sacrifice for God. Yaani tunafaa kusacrifice mfano kujitoa. Tunafaa kujitolea sana kwa Mungu. Unafaa kutoa mwili wako, mali yako and all that. Wacha Mungu aone. Kuna place inasemanga Mungu ako, hivi kuna mtu aliulizanga nitafanya nini ndio ni nini nipokee ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia enda uuze kila kitu peane, sijui ni kuuza ama ni kupeana, alikuwa anaenda kupeana everything yenye yeye alikuwa nayo ndio uweze kurithi ufalme wa Mungu. So sisi wenyewe tumejiweka sana, hatutaki kufanya kitu yenye Mungu anatuambia. And I think this year Mungu sana amekuwa akiongea kuhusu obeying his voice. Hata kwa hii kitabu, wewe wenye wako na hizi vitabu, mkiangalia kwa hizi vitabu, hii theme ya hii kanisa inasema hearing, listening and understanding the voice of God. Kuna wengine labda hata mjaisoma. Fungua kitabu yako kama uko na hii kitabu uangalie hii side kwa kaba yako, uone kitu yenye imeandikwa hapo. Labda kuna wenye ni theme ya kanisa ilikuwa ya theme ya kanisa hii mwaka, but I think God has been speaking so much in this year. Kama kuna watu wamekuwa makini sana kwa spirituality, Mungu anakuwa akiongea sana hii mwaka. Na sasa ni sisi wenyewe tukue ready before hii mwaka ishe, at least wewe pia kuwa ready sana, at least usikize Mungu. Mungu anaongea in many ways. Kuna mtu ataongelesha ataona vision, kuna mtu anaongeleshangwa na dreams, kuna mtu anaongeleshangwa Mungu atakuja amuongeleshe kama vile yenye nakuongelesha na yeye mwenyewe atasikia. Kuna mwingine ataongeleshwa through the word, na through the word sana sana tunapataka through the conviction of the Holy Spirit. Unaona kweli hii neno nayo Mungu alikuwa anene.
So we need to sacrifice for God with anything. Aya hiyo ingine, be willing to be sent by God. Yaani kubali kukua utumwe na Mungu. Just be willing to be sent by God. Amua wewe kuwa ready. Mungu akikwambia nataka uende nchi fulani ama nataka uende sehemu fulani kuhubiria watu, just be ready to do that. Be willing to be sent by God. Kama si wanafunzi wa Yesu hao walikuwa ready. Hao yani waliachanisha familia yao, wakachanisha kila kitu, wakafuata Mungu. So hata wewe kuwa ready kukua Mungu akusend kwenye anataka uende. Na pia we must be willing to obey the voice of God. Yeye nimewaambia tunafaa kukua tunasikiza. Sisi wengi hatuendi mbali kwa sababu unajua I think the vitu za Mungu sana zinakaanga ujinga. The things of God, watu wenye wametembea na Mungu sana, I think wanasemanga vitu za Mungu, hata venye Mungu anaongeanga inakaanga ujinga sana. Kuna kitu Mungu anaweza kuambia, uone, ai hapana, hata siwezi fanya hivyo. Kuna vitu zingine Mungu anakuambia unaona ni ujinga, but hiyo ndio kitu inaenda kukufungulia milango yako. Sawa, so we should be willing to listen to the voice of God ndio tuende mbali na tukae according venye yeye alikuwa anataka, venye alituumba yeye akijuanga. Kwa sababu obedience is better than sacrifice. Yaani kuobey ni kuzuri kushinda kutoa. Hivyo venye unashinda ukisema hapa ati unakuja unatoa pesa yako and all that. Mungu hataki hiyo sana. Anataka kwanza ukuwe an obedient person. So kuna, I think sijuangi basi kwenye inakuanga ile basi inasemanga tunataka kukuwa associated na Yesu but tumekataa nguvu zake, but we have denied his power. I think kuna basi inasemanga hivyo. Sasa sijui mwalimu unaijua kwenye natoka? Akumbuki, but mwenye atakumbuka utaangalia. Lakini kuna basi inasemanga sisi wengi, lakini na hiyo kitu ina happen sana kwetu. Sisi wengi tunataka kukuwa associated na kanisa. Tunataka kujua wewe unaendanga kanisa gani, wewe unaendanga nini gani. But tumekataa nguvu za Mungu ziwaki nasi. Kuna pastor alisemaga, wewe unakuwaga mshirika. Na siku ya mazishi yako, by the way, kama wewe ni wa Kana, siku ya mazishi yako Kana nitakuja kama kanisa. But wewe Mungu atakuwa hapo. Kwa sababu Yesu wewe ulijiassociate sana na kanisa, but uliacha Mungu huko nje. Unakuja kila siku Sunday and all that, but uliacha Mungu huko nje. Akasema wewe mazishi yako, yes, pastor atakuja atahubiri, atasema
2 Timothy 3 verses 5.
Haya, tusome. Amesema 2 Timothy 3 verses 5.
Nasema Timotheo wa pili 3, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Having a form of godliness but denying its power. Have nothing to do with such people. Hata Mungu anawakataa. Amesema tuachane na watu kama hao. Yesu, wewe unataka kuwa associated na pastor wenu. Unataka kuwa associated na wale washirika wazuri wazuri. Unataka pastor kwa nawe ni mshirika mzuri, unatoa kila kitu Sunday hapa. But wewe mwenyewe umekataa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Umekataa uhusiano ku build your relationship with God. Na si vibaya, pastor ataona wewe ni mshirika mzuri sana, unatoa and all that. But Mungu, je, Mungu anaona hivyo venye yeye pastor anaona? Najua pastor pia ni binadamu. Kuna vitu hataona, but Mungu kuna vitu yeye mwenyewe anaona. So tunafaa, hata Mungu amewakataa watu kama hao. Sasa kama unajua uko kwa hiyo category, unafaa uende ujichunguze sana. Tunafaa, amesema we should not deny the power. Najua kwanza kama sisi wa Kristo ndio hata sana tunapinga hiyo Kristo. Unaweza pata kuna pastor ama kuna mtu ameponya mtu mwingine. Ai, but wewe unasema hakuna kitu kama hiyo siku hizi ina happen kwa hizi siku. Hakuna siku hizi watu wanafufuka. Hakuna watu wenye wanapona siku hizi. So, na wewe ni Mkristo mwenye labda ni mzee wa kanisa ama mama wa kanisa, unakuja Sunday kila siku, but wewe ndio wa kwanza kupinga nguvu za Mungu kwa kanisa. Wewe ndio wa kwanza kukuja kusema hakuna kitu kama hiyo ina happen. Hata mbona basi unakujaga kanisa? So we should not deny the power, na tunafaa turudishe hiyo the power of God in our generation. So na pia tunataka tujiulize swali lingine. Who are those going to carry God's power? Nani hao wataenda kubeba nguvu za Mungu? I think tu niliwaambia, Anyone who is willing, anyone mwenye, mtu yoyote mwenye anataka kubeba nguvu za Mungu anaweza beba. Anyone, Mungu hachagui. Mungu hatachagua ni nani ni nani ni nani. Mtu yoyote. Wewe kama umeamua I'm going to do this, mtu yoyote Mungu amemkubalia abebe nguvu zake. So haijasema ati ni mzee wa kanisa ama ni nani. Any person can carry God's power. Kama kuna kwenye nasomaga kanisa yenye naendaga, our chairman wetu wa youth alikuwanga Muslim. Ni watu wenye wamezaliwa in the Muslim family. Unajua venye Waislamu wanakuanga na nini mzito mzito? Hiyo nini yao, religion yao wameibeba, it is so powerful. But hiyo jamaa venye alipatana na nguvu za Mungu, venye aliokoka, hata anasemanga kwa Waislamu hakuna kitu. Na akaamua kuchange kabisa. Saizi yani ni wale of the best people kwa kanisa. Watu wenye wanabeba nguvu za Mungu kwa kanisa. Na sisi wenyewe sisi tumeishi hapo, umelelewa kwa Ukristo. Umelelewa familia ya Ukristo. Unajua tumezoea Ukristo sana, tulilelewa hapo, tukagrow hapo. So tuna Christianity it is the same. Hata sisi watoto wenye tumelelewa watoto wa pastor. Tulipata tu Bible ndio imekuwa, tukaenda nayo, tumesonga nayo hadi kwenye tumefika. So tumezoea sana hiyo ni ya Ukristo. But tunafaa tuache kuzoea, tusizoee Mungu kwa sababu watu wengi sasa hivi tumezoea Mungu sana. Unajua tunaona Mungu bado hafanyi kitu, tunaona Mungu amenyamaza sana. But wacha niwakumbushe, God is still a consuming fire. Mungu habadiliki jana, leo na hata milele. Mungu ni yule yule mwenye alidestroy Sodom and Gomorrah na moto, yeye mwenye alidestroy akina Noah na maji. Huyo Mungu bado tu ndiye anaishi hata leo. So ukichezea huyo Mungu, jua bado he's still a consuming fire. Yes, he's a loving God. Ni a good God yenye tuliambiwa na Mama Lucy, the goodness of God. Mungu anatupenda sana. Na ndio maana aliamua kutoa his son akuja atukufie. But sisi wenyewe tunakataanga hiyo ku accept Jesus. Tumezoea Mungu sana, nyinyi tuonai kama Mungu anaweza fanya kitu, si ndio? Tunakuwa tumekaa sana tuonai kama. Unajua Mungu I think sahi amewapea period of grace. Tumeona ananyamaza sana. But wewe kwa mind yako kumbuka, as much as God is a loving God and a just God, remember he is still a consuming fire. Mungu habadiliki. Siku na yenye tunaimanga hivi, Mungu habadiliki jana hata leo, milele habadiliki. Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Mungu ni yule yule. Wewe kumbuka Mungu ni yule. Kwa hizo siku bado ndio wale na bado ndiye ataishi milele. Just remember he's still the same God. The same God mwenye alileta son wake alitupenda sana. He's still the same God mwenye alikuwa hizo siku za akina Noah and akina Moses. So sisi ati tumeepuka sana judgment ya Mungu ama ni venye sisi tumependwa sana. Kwanza sisi ni wa kukuja. Hii wokovu haikuwa yetu. Si ndio? Haikuwa wokovu haikuwa yetu. Sisi ni wale watu wa kukuja. So sisi kama an adopted child. We have received the adoption. Sisi ni wale watoto adopted. Sisi hatukuzaliwa kwa hiyo ufalme. Sisi tumekuwa adopted. But sasa tumeweka ufalme ikuwe kama ni kama ule tuseme ule mtoto mmoja amekuwa adopted kwa familia fulani, lakini kabla hata afanye vitu zenye amepewa na hao watu, yeye anaona anafaa kukua hapo. Hatukuwa tunafaa, we were not, sisi sio wenye tulikuwa tunafaa kupokea hii ufalme. Ni wale alikuja for the Jews wenye walimkataa ndiye akatusongeshea hii neema. So kwanza kama sisi wenyewe, kwa sababu hii ni wokovu haikuwa yetu. Sisi tunafaa ndio tuichukulie na uzito sana. Kwa sababu wokovu haikuwa yetu at first place. Sisi kama wewe, sisi we are not the Israelites, sisi sio the Jews, we are not. Hata tukitaka kusema nini, sisi si wana wa Israeli. Nao wanasemanga I think watakuwa na grace period, wakiona Mungu mwenye ataona Mungu na hapo ameamini yeye ataamini hiyo masaa na yeye ataenda mbinguni. Na sisi je, sisi tumepewa tu nini ya grace period. Yeah, wewe you repent, we have been given a grace period sana. Na pia nasema kuna nyumba ya Roho Mtakatifu ako na machozi sana akiangalia vile kanisa inaendelea, akiangalia vile watu wanaendelea. Kwa sababu kuna place inasemanga Kama sisi pia sisi the righteous tuko na ugumu sana wa kufika mbinguni. We have the minimal chances to enter heaven. But Mungu akiwa pamoja na sisi, we can do it. But remember, wokovu haiko yetu sisi ni wa kukuja. So you should take hii salvation na uzito sana. Tuache kuchukulia salvation yetu ikiwa mzaha. Tuachane na mzaha mingi kwa kanisa. Mungu, yes, kuna time Mungu anakuwanga mzuri, but kuna time pia yeye mwenyewe anataka kuwa serious. Kuna time pia yeye anataka aachane na jokes and all that. But nimwambia anyone, Mungu amekubali, hata kama ni ule mlevi ako huko barabara na anataka kunene kurudi kwa kanisa na okolewe. Mungu, he is a loving God. Atamuita na atakuja afanye mambo makubwa. Wewe umeishi hapa kanisa miaka 5, hakuna kitu yenye umeshaifanya, but huyo mtu atakuja within a year, that person atakuwa amefanya vitu kubwa kubwa sana. So anyone can carry God's power. Mungu hajatoa mtu yoyote kwa hiyo category. So ni wewe mwenyewe ujichunguze. Na pia tunaweza angalia men in the Bible who carried God's power. Yaani wale watu kwa Biblia ambao walibeba nguvu za Mungu. Wa kwanza tunaona ni Musa. Moses carried God's power. Si hizi vitu zote zenye alikuwa anataka kufanya kwa Farao, ya kufanya sijui nyoka, mti yake ikaturn into nyoka and all that. That is the one person mwenye alikuwa anabeba nguvu za Mungu. Mwingine ni Elijah. Kwanza Elijah tu ndio inanishuanga. Elijah alikuwanga that ule mtu, yaani yeye alisemanga tu, hata akisema in Jesus name ama in God's name, alisemanga through his word. Huko ni ilikuwanga ni wapi ndio hakutakuwa kunanyesha 3 years. Kulikuwa wapi? Israel. Ilikuwa Israel. Akasema Israel hakutanyesha kwa miaka 3 na nusu. Na imagine hakukunyesha. So as men of God wenye wana carry God's power, Mungu anaweza kutumia kwa njia yoyote. Unaona hiyo kitu wenyewe unasemanga, na ndio maana nimewaambia words have power. Hiyo kitu wenyewe unasemanga hautaenda mbali and utafanya vitu mingi. Hiyo kitu huwa inakuhinda. Kwanza kama sana pia hata wewe umeokoka. Unajua tumepewa hiyo nguvu ya kunena. Si tunaambiwa midomo yetu iko na ulimi imebeba uhai na mauti. So you can speak life in your life or you can speak death in your life. Wewe ndio utaamua kama utaongea vitu zenye ziko na uhai ndani ya maisha yako, ama ndio utaamua kuua vitu zenye ziko kwa maisha yako. Sababu vitu mingi si ati ni Mungu ama ni shetani. Sisi wenyewe ndio tumejiua. Sawa, pia tunaweza ona Yesu venye alikuja akafanya vitu mingi mingi, pia alikuwa amebeba nguvu za Mungu. Na pia wale disciples wa Jesus wenye walikuwa wanafanya kazi mingi mingi sana, all the work that they were doing ya kuheal the sick, ya kutoa demons out, all that ilikuwa wamebeba nguvu za Mungu, na hawangeweza kufanya hivyo kama hawangekuwa na Roho Mtakatifu. So in conclusion, yote naweza sema sisi wote tumebeba nguvu za Mungu, na pia tukumbuke shetani pia ako na nguvu. Unajua shetani alishuka na a third of angels. Inakuwa a third, si ndio? A third of angels kutoka heaven. Shetani alishuka na hao watu, hao malaika wote wa mbinguni, a third of angels in heaven. So inamaanisha pia shetani ako na nguvu. Sasa kama wewe mwenyewe hautabeba nguvu za Mungu, tunaambiwa shetani tika he. Shetani si kijana kadogo wenye unaonaga tunaweza kapiga venye unataka. Shetani pia ako na nguvu. So wewe ukikosa kubeba nguvu za Mungu, shetani atakupiga piga tu hivi. So we need to carry God's power. Lakini pia tukumbuke si kama alibeba that of angels pia basi hao wengine ni kama three quarter walibaki heaven. So bado Mungu ako na nguvu mingi hata in all that. So si at least to lie on the side of God. Kwa sababu yeye ako na nguvu mingi kushinda hizi za shetani. Shetani yeye ako na, yes, ako na nguvu bado. Usichukulie shetani kama kahi. He's not a kahi. Shetani ako na nguvu, na ukikataa kubeba nguvu za Mungu, utajua ujui. So we need to carry God's power. Ambia mwenzako, carry God's power. Be willing to carry God's power. Mungu ni mzuri sana. And he is ready to give anyone the power. He is ready kusaidia kila mtu mwenye anataka. Si ati ni mwenye hataki, ni mwenye ako willing.
Mungu ametupatia the power of choice. Najua tuna watu wanaulizanga ati mbona maovu inatendekanga kwa dunia? Kama Mungu si ni Mungu, angeepusha. But Mungu ametupatia the power of choice. Amekupatia the power to choose either life or death. Amekupatia uchoose either uhai ama mauti. So ni wewe peke yako uchague unataka nini. Sawa? Mimi nilikuwa na haya. Mimi sikuangi sichekeshanagi sana. So kama umesikia sijakuchekesha, ni venye Roho alikuwa anataka tupelekane. Kuna times Mungu anataka kukuwa serious and there is a time to laugh. There is a time for everything. Sawa? So kuna time unaweza pata siku kuchekesha sana. Kuna time pia Mungu anataka kuwa serious, muone pia yako serious. Si ndio? Mimi nimemaliza na Mungu awabariki sana. Na pia nasema asante kwa pastor hata kama hayuko kwa kutupatia hii chance kama vijana pia kuonyeshana kitu yenye Mungu ameweka ndani yetu. Na everything, kila mtu ako na kitu yenye Mungu alimwekea. So remember that. Mimi nimemaliza.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie makofi mazuri. Hey. Weche, kuna kitu ulikuwa umeona. Nakumbuka wakati mwingine ulisema anafaa kuwa. Unasomea nini by the way? Ah, hiyo. Lakini kuna kitu inaonekana ndani venye Weche aliona Waweru akiuga mũirĩtu ũyũ ena kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wake, especially counseling. Naona kama ni daktari anashika vizuri, ndarĩ na maũndũ maingĩ, lakini mwishowe unasikia no hiyo ni shida. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya watu kama hawa, na Mungu akubariki sana kuzidishia. Na mimi nimesikia vizuri sana. Kuna maneno ambayo amesema, na kwanza tuanzie Sunday. Sunday tuliambia kwamba tukuje kanisa mapema. Wangapi walikuja mapema? Na tutikoe moko, lakini ulikuja mapema. Were you obedient to the word? Neno la Sunday lilituambia sana na ikainsist ni vizuri kuja Sunday mapema, lakini nimeona wakati mwalimu anaamka ya kwamba anataka kufundisha Bible study, maybe hata ulikuwa unashindwa utaambia nani asonge. Ukiangalia na niguo kera weritwo ule ukaga tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni vizuri kulisikia neno la Mungu na kulitii. Wakati linaongea ni ya kwamba ni sisi linaongelesha, we have to be obedient. Na neno la Mungu siku ya leo limeinsist sana. Na venye limekuwa likiendelea na likatuambia ni ya kwamba tumezoea mambo sana na kuona mambo ni kama ya kawaida na tugaikara ũguo tukamenyera mũtũrĩre ũrĩa tũtũrĩte kanisani. Unakuta ya kwamba tumezoea Ukristo na wokovu na ikaonekana ni ya kwamba tubatie nĩ gũkoragwo tuikarĩte oro ũguo. Sitaongea sana nisiharibu chenye ametengeneza, lakini ni vizuri kwenda na kujiuliza na kujihoji ndani ya moyo wako, ujue ya kwamba kana Ukristo ũyũ uliupokea alafu just ukaiweka na ukaiganĩra. Na kama tutakaa namna vile, ni ya kwamba kanisa hakuna mahali litaenda, hakuna nguvu za Mungu zitatembea. If we remain the same unless we change and we take another direction, ya kwamba tutoke mahali ambapo tumekaa sana, na kila mtu individually, tiga kurora andu, just we simama, take a step of faith, fanya jambo ambalo linahitajika, tiga gwĩtĩkĩra gwĩka o ũguo rĩngĩ, ni kwa sababu kuna mambo ambayo hayataendelea vizuri. Situinuke katika miguu yetu asubuhi ya leo nikiwaita praise and worship, na ni kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Ningetaka uende mbele za Bwana, praise and worship kwa karibuni, enda mbele za Bwana.